Moja kati ya kitu kikubwa ambacho kwa sasa hivi wanamichezo wanakizungumzia ni ule uwanja wa Taifa ulioko hapa Dar es Salaam, Tanzania. Na moja kati ya kitu kikubwa pia ambacho alikifanya aliyekuwa rais wa awamu ya tatu hayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa baada ya siku ya jana kututoka na kusambaa taarifa hizo kwa ukubwa zaidi, huku pia tukishuhudia pole kutokea nchini Italia, klabu ya AS Roma kupitia ukurasa wake wa Twitter Swahili uliweza kutoa pole kwa Watanzania wote kufuatia kifo cha hayati Benjamin William Mkapa. Bwana, wanamichezo bado pia wanaendelea kukumbuka yale yote ambayo pia aliyafanya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa katika tasnia nzima ya michezo, ikiwemo pia kutengeneza uwanja wa Taifa ambao pia unaingiza pato kubwa sana hapa nchini kutokana na michezo tofauti tofauti ambayo inapigwa, na hususani uwanja huo unatumika na mahasimu wawili kutokea hapa hapa Tanzania, Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, tangu ulipotengenezwa na kukamilika kabisa kwa ajili ya matumizi ya soka. Sasa hapa nayo story kuihusu klabu ya Simba na klabu ya Young Africans, lakini pia klabu ya Mtibwa Sugar wakatamiwa kutokea Manungu Turiani Morogoro. Bwana, tangu utawala wa hayati Benjamin William Mkapa, bwana, nayo mataji ambayo aliwahi kuchukua Simba, Young Africans pamoja na Mtibwa Sugar. Bwana, mwaka 1995 ambapo ndio ulikuwa mwaka wa kwanza kuingia madarakani Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa. Mwaka huo 95, basi moja kwa moja Wekundu wa Msimbazi Simba ndio waliweza kutwaa taji la ligi kuu soka Tanzania bara, na mwaka huo Simba ndio waliweza kufanikiwa kuwa mabingwa. Lakini pia mwaka uliofuata mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans mwaka 1996 wao pia waliweza kufanikiwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku mwaka 97 pia Young Africans aliweza kuchukua kwa mara ya pili mfululizo, na mwaka 1998 Young Africans aliweza kuchukua kwa mara ya tatu mfululizo, ambapo rekodi hiyo tumeiona pia kwa msimu huu Simba Sports Club waliweza kuikamilisha baada ya kutangazwa kwa mabingwa wapya wa 2019-2020 Vodacom Premier League. Lakini mwaka 1999 bwana, wakatamiwa hawa Mtibwa Sugar ndio waliweza kuwa machampioni wa ligi wakati huo wa utawala wa hayati Mkapa. Lakini pia mwaka 2000 Mtibwa Sugar wao pia waliweza kutoa kwa mara nyingine mfululizo, huku mwaka 2001 Simba Sports Club ndio waliweza kutoa taji hilo kwa mara nyingine tena tangu mwaka 95. Alafu mwaka 2002 Young Africans waliweza kutoa tena taji hilo kwa mara ya nne tangu mwaka 95, lakini pia waliweza kutoa taji hilo 2003 Simba Sports Club. Lakini mwaka 2004 pia Simba Sports Club waliweza kuchukua kwa mara ya pili mfululizo, na mwaka 2005 ambao ulikuwa ni mwaka wa mwisho wa kuingia madarakani kwa hayati Benjamin William Mkapa akiwa ametimiza miaka yake 10 ya kuitengeneza Tanzania kwa utofauti mkubwa sana. Young Africans ndio aliweza kuwa bingwa wa ligi, na moja kati ya tukio ambalo pia linakumbukwa kwa ukubwa zaidi ni tukio la uwanja wa Taifa, wakati ambapo ulifanyiwa matengenezo baada ya kuona sasa soka linabidi litendewe haki kwa namna ya tofauti. Hayati Benjamin William Mkapa akaona atengeneze uwanja ambao utaleta manufaa kwa wanamichezo hapa Tanzania, lakini pia utaweza kuingiza pato kubwa hapa nchini Tanzania. Mwaka huu 2005 ambapo hayati Benjamin William Mkapa aliweza kutoka madarakani, basi Young Africans wao ndio walikuwa mabingwa wa mwisho kwa hayati Benjamin Mkapa kutoka madarakani bwana. Lakini pia na story kumuhusu kiongozi wa klabu ya Simba Sports Club bwana Senzo Mbatha, naye pia alikuwa anauzungumzia huo huo uwanja wa Taifa na kusema kwamba moja kati ya kitu kikubwa pia ambacho kinaendelea kukumbukwa na wanamichezo ni kuhusiana na uwanja wa Taifa. Hata pia msemaji wa Simba Haji Manara de la Boss naye pia alizungumzia kuhusiana na huo huo uwanja wa Taifa. Bwana, tasnia ya michezo pia imepata pigo kwa namna ya tofauti baada ya kifo hichi ambacho kitakwenda kwa maombolezo ya siku 7 nchini Tanzania. Lakini pia nchi ya Uganda, rais wa Uganda Yoweri Museveni naye pia ametoa siku 3 za maombolezo, huku pia kutoka Italia wa Tanzania tumepata pole bwana kwa klabu ya AS Roma kupitia ukurasa wake wa Twitter kutoa pole kwa Watanzania kufuatia kifo ambacho kilitokea siku ya jana kwa hayati Benjamin William Mkapa kufariki dunia. Mimi naitwa Idmula, endelea kutufuatilia kupitia vyanzo vyetu vya habari uweze kufahamu zaidi kinachoendelea kuhusiana na msiba huu, na tutahakikisha tunakuletea update yoyote ile ambayo Tutakuwa tumeipokea kwa wakati huu. Endelea kusubscribe uwe kwanza kupata stori hizi na nyingine nyingi zaidi.